Kawaida.
Kama kawa.
Yep.
Bwana, leo tumekutana hapa kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons The Changes.
No.
Vipi ujio wako hapo, umekuja kuja na vipi?
Of course kuna ngoma ambayo pia ipo kati yangu mimi na Rayvanny na Khaligraph Jones ndani ya hiyo album ya Changes. Ni big tune, ngoma kubwa sana. That's why I'm here, bro.
Ah, kumbe unahusika katika,
Na pia I'm here pia kumsupport my brother Romy Jons because he always support me.
so kuna ngoma tuitarajie kutoka kwako na Romy Jons kwenye album yake.
Yeah, ipo pale mimi, Romy Jons pamoja na Khaligraph Jones na Rayvanny.
Hapo hapo kwenye Khaligraph Jones, tutegemee kumkalisha Khaligraph Jones kwa sababu tuliweza kusikia kwamba Country Boy ndo anaweza kumkalisha Country Boy mwenyewe peke yake na aliweza kujitamba.
Unajua mimi naweza nikaongea kitu kimoja. Mimi Khaligraph anajua mziki mzuri. Khaligraph is OG, unajua ni OG. Kuna show ya Rick Ross, Rick Ross alikuja Kenya. Rick Ross alipanda na Kababa yeye. Ila mimi sijai kuona kama alipanda na ngoma ya mtu yoyote wa Tanzania ambaye amefanya naye. Ila alipanda na Kababa yeye kutokana Kababa yeye ni GOAT. Ni trap ambao living trap. Sio rap cap trap, unajua? So hivyo ni vitu ambavyo inabidi afanye kwanza ndo nione kwamba yeye ni best, sio kwa kuongea tu like talking media. Na pia kitu kingine, ukitaka kucompete, labda you wanna compete with the king, au sio? Inabidi uweke hata trap namba moja, unajua, at least uwe na trap namba moja ambayo imeshashika hata big stations kidogo, naweza nikaona kuna changamoto, you can rap. Ko Khaligraph alifanya vizuri kwenye ngoma yangu na still kitu alichokifanya ni mimi mwenyewe pia nilikuwa nimekifanya mule. Kwa hiyo mtu ambaye aelewi mziki haizi akaelewa.
Kwa hiyo tutegemee chemistry kali sana kutoka kwenye album ya Changes akiwemo Khaligraph Jones pamoja na Chin Bees.
Yeah, ni ngoma kubwa sana ipo pale imefanyika, kwa watu wategemee, na kuna ngoma nyingi pia ambazo zimefanyika kwenye album, lakini ngoma yangu mimi Rayvanny na Khaligraph Jones iko pale, ni big tune.
Chin Bees, mimi leo tumalize utata. Niliweza kupiga story na Country Boy, aliweza kuniambia kwamba yeye ni king wa trap, then analeta prince wa trap ambaye ni Young Lunya. Hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kufunika kwenye trap kati ya yeye na Young Lunya.
Sikiza mwanangu, unajua unaweza ukatoka, unaweza ukaongea sana, unaweza ukaongea, lakini end of the day katika moyo wako unajua wewe ni nani, wewe ni cap, rap cap nigga. Unajua kwamba ni ukiweza kuweka trap namba moja kwenye big stations, hapo kidogo tu ndo tunaweza tukaanza kucompete, lakini kama huna trap namba moja bro, you still a cap. Ushanisoma? Kwa hiyo siwezi nikasema na compete na mtu ambaye hajai hata kuweka trap namba moja bro. Umeona? Me I'm always do my thing. Unaona? Na compete na mtu ambaye anaonyesha competition, sio kurap. Mi katika mwaka huu nimeachia ngoma moja tu ambayo inaumiza vichwa, yani wanaumia. Lakini end of the day wao wameachia karibuni track tano. Rap cap bro. Sifanyi mziki kwa sababu ya kushindana, no. Nafanya mziki kwa ajili ya kuwaridhisha mafans wangu. Umeona? Cause mafans wangu wako nyuma wanaangalia Chin Bees na wapa nini. So siwezi nikasema na kurupuka kutoa tracks of cap bro. I'll never do that bro.
Kuna album uliweza kuachia ilionekana ilifanya poa sana, lakini baadhi ya mashabiki ukikutana nao wanasema sio Chin Bees wa Kababa yeye. Hii kauli ukikutana nao unaipokea vipi?
Kwa sababu Kababa yeye haikuwepo kwenye album. Nilitakiwa niwape mafans wangu some new things bro. Umeshanisoma? Siwezi nikasema kwamba nifanye same. I will never do the same. Nimefanya Zuzu, ni Zuku bro. Nimefanya Nyonga Nyonga, ni danso bro. Nimefanya ngoma kibao, Arosto, Sweet Mangi, zote hizo ni tofauti, different music, na ndio hicho kitu ambacho mafans wangu wanataka kukisikia from me, sio kukaa tena kucompete na mtu ambaye ana changamoto, unajua. I will never do that.
Kwa Country Boy kwako hana changamoto yoyote?
Mimi sijamtaja mtu, wewe ndio umemtaja, na kama umemtaja inaonyesha kweli hana changamoto.
Kwa sababu mnaofanya trap hapa Bongo ni wachache na au maarufu ni wewe na Country Boy.
Yani kwa sababu umemtaja. Okay. End of the day you have to know that I'm a king, na kama unahitaji ucompete, shika namba moja trap big stations, radio kubwa, sio lazima ziwe za hapa Bongo, nje tuone kabisa namba moja, ndo nitaona kwamba okay, nao naona kama kuna mtu wa kucompete naye, lakini rap cap bro, no bro,
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
eh?
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, I'm nothing without you. Biz gang ya honey shot, no rap cap, no pet cap rappers, au sio? Gang gang, bow.